Yes, nakwambia ni kumoto hiyo design studioni, msikilizaji wangu. Empiris Enkai, msikilizaji wangu. By Mary Ann Tutuma. Mary Ann Tutuma. Tena kwa mpigo. How come ngoma ijaingia top 5, mafans? How comes? How comes? Haikamu bana. How come bana? Alafu imeimbwa na mwimbaji shupavu hodari kwenye nyimbo za Injili, naitwa Mary Ann Tutuma. Yes, anasema God's grace has been sufficient. God's grace that has brought me this far. God's grace has been sufficient. And of course anajulikana kama Mary Ann Tutuma. Yes, sijui kama God's grace has been sufficient on your end, msikilizaji. Me, God's grace has been everything on my end, maze. God's grace has been sufficient and has been part and parcel of my journey. On my end, I can't complain. And wakati huo huo niko na msanii wangu wa nguvu tena sana, Nick Graphite studioni, mtu wangu. Buda, siwasalimie kidogo wakusikie kama huko ama huko maze.
What up, what up, what up? This is Nick Graphite all the way from Nairobi. Niko hapa leo Masailand, si ndio? Yeah.
Ndio hivyo.
Bus Radio.
Ehe.
Naam.
Wanasema Kajiado County ama Masailand ndio Kanani ya Kenya.
Yeah.
Huko ndio kuna asali, kuna maziwa.
Na bado kuna warembo.
Yes. It's Nick Graphite ambaye amefika studioni, msikilizaji, all the way from County 047 to County 034. Welcome aboard the show. Kidogo kidogo tutakuwa tunasikia pia kutoka kwake Nick Graphite. Tuambie yeye nani, penda kufanya nini, usanii ilimtoa wapi, mahali imemfikisha ako aje na anaendelea nayo vipi. Na pia tuangalie, atueleze kama music pia inaweza kuwa income generating activity. Welcome aboard my people wherever you are. Feel appreciated. Kina mama wengine nilikutana nao njiani akaniambia, Juma, tulifurahia wakati mlituwish Happy Mother's Day. Of course maze, hata Happy Father's Day ikifika tunasema, hata Happy Uncle's Day ikifika tutataja tu. Happy Auntie's Day sijui kama ina exist. Pia wanafaa walete Happy Ex Day. Unakutana na ex wako mnapiga tu gumza, hakuna story nyingine. Alright, welcome aboard the show. Jukwaa la Kazi, MC Juma Live.
Music. Yo yo, unasikiza Jukwaa la Kazi na Victor Juma. Keep it locked ndani ya sauti ya Kajiado Bus Radio. You already know.
Hapo sawa, big up yourself. Kama show ina nice, let me know mazee, popote ulipo. Represent career code yako. SMS line anasema ni aje MC Juma, show iko hot kama speed ya Subaru. Tuna enjoy a lot hapa Orinie, ndio tunaanza na wewe hadi mwisho wa safari ndani ya jukwaa la kazi. Hapa ni kazi, ukichagua kazi anasema uki hapo sawa sawa, ni DJ Obi Polong, alafu moja wa oi, naona umepiga request moja safi sana ya Saramsi, nitakuwa nakuchezea, sio? So sikuwe na shaka mazee, niko na msanii wa nguvu sana Nick Graphite, ladies and gentlemen. Mkuu karibu bana.
Shukran.
Safari ya kutoka Kanairo tu Kajiado imekuwaje?
Ah, imekuwa tiresome manzi. Hata nilikuwa na
Waacha bana. Mimi nilikuwa nadhani utasema adventurous, beautiful, you know, amazing.
Okay. Unajua imekuwa na vitu amazing kwa barabara. But then inakaa poa. Hata mwenye nilikuwa nasafiri naye nilikuwa namuonyesha like it's just beautiful. But sasa nimekuwa nikishinda kwa map nikiona sifiki. Sifiki. Unajua too much of something iko poisonous pia.
I know. Kidogo umefika Kitengela kadhani umefika.
Yeah, nilikuwa naangalia map ndio ilikuwa inanipea hope like bado ni mbali, bado ni mbali. But the view is just good.
It's beautiful.
Yeah.
Yeah, unajua kila kitu mzuri lazima ikuwe na, you know. Yeah. So welcome aboard the show.
Okay.
Karibu tena sana.
Shukran.
Tumekuwa tukipanga mazee. The last time tulipanga ulikuwa umeshikana kikazi, tukapanga Gen Z wakafanya ile kitu, haungeweza kuingia town na ufike huku, but finally God's plan is always the best, eh?
Naam. Naam. Yeah. Yes. Yeah.
So karibu sana, tueleze Nick Graphite ni nani, mzaliwa wapi, yani tujue huyu Nick Graphite kwa ufupi yani.
Yeah, Nick Graphite ni msanii wa bongo, bongo za Kikenya. Actually naita Afropella kind of music. Kwa sababu tunajua bongo original ni ile ya Tanzania. Kwa hivyo sisi tunapiga bongo za Kikenya. Na Nick Graphite ni mzaliwa wa Busia. Busia iko represented huku Kajiado leo. Na
Watu wa Busia, big up.
najua wanafurahia, wanasema
Leo ni leo, kila mahali ugali itanuka.
sasa wanasema kijana wao wako kwa redio leo.
Weka ugali ako hewani.
Naam. Yeah, so mimi nimezaliwa Busia na nimesomea Busia primary na high school ndio nilikuja Nairobi kidogo, nikasomea Ngong, then mambo ya muziki ikaanza tu after nimemaliza high school. Naam.
So Ngong ulisomea pande gani? Kuna Lolaisa, kuna shule ngapi? Kuna shule kadhaa Ngong bana. Kuna mpaka zile za Kibiko.
Naam, mimi nilisomea Ngong Township. Sijui kama ushaijua.
Naijua.
Yeah, Ngong Township ndio nilisoma.
Ngong Township Secondary.
Naam. Yes.
Big up yourself tena sana. Wewe ni mtu wa Kajiado North bana. Kama umesomea from form to form 4.
Form 1. Yes.
Wewe ni mtu wa Kajiado North mazee. Karibu tena sana kwenye show.
Shukran.
So Nick, hebu tuambie usanii ilianzaje? Is it something that ukiwa shule ulikuwa unaifanya ama ni kitu ukigrow kwa life ndio uka realize uko na talent?
Actually sikuwa najua kama naweza imba. Nilikuwa actor, nilikuwa na act hizi drama za shule. But sasa hii usanii nilikuja nikaanza kuzoea wakati nilikuwa form 2. Ilikuwa form 2, nilikuwa na hepa hepa kidogo. Kuna jamaa wangu alikuwa anapenda kuimba. Kwa hivyo nilikuwa na hepa na yeye, tunaenda studio, namsikiza akiimba, then ikaanza pia kuniingia. Alafu pia wajua my mom pia anakuwa mwimbaji. So I think iko kwa damu. Ilikuwa kwa damu lakini sikuwa nataka kuionyesha.
Pole pole sasa ikabidi. Uko na msanii anaenda studio na wewe pia ni msanii na hujaenda studio bana, inakuwaje?
Ikabidi. Yeah. Actually that time unaona hizi ngoma za Kenya zilitokea na naona wasanii wanatokea wanatokea wanatokea, nikasema hapana, lazima hata mimi nifike.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Around 2017 hapo, 2018 hapo.
Hapo ilikuwa magengeton zimeshika kushika mbaya sana.
Gengeton sasa ndio zimeanza kushika. So that time ndio nikasema lazima hata mimi nifike studio ni record.
So studio ya kwanza kuweza kufika ilikuwa ni gani na ilikuwa wapi?
Ilikuwa Kasarani, ilikuwa huko Kasarani, huko Mwiki. Naam, huko ndio nilirecord ngoma yangu ya kwanza.
Gani hiyo?
Aha, siku ya upload YouTube, but ilikuwa na issues na ilikuwa na
Producer alishindwa kuimaliza ama ni nini?
as producer alikuja akanifanya mambo. Alikuwa amenisign ndani, so wakati ile contract yetu iliharibika, alichukua ngoma zote akaniambia, siwezi chukua ngoma yote, sina ruhusa. Naam.
Maproducer nao. Anyway, aha, so baada hapo ile ngoma ya kwanza yako ulifanya ukaweka YouTube ilikuwa ni gani?
Ngoma ilikuwa inaitwa Nipe Nafasi. Nilikuwa naimbia mrembo fulani hapo high school. Alikuwa High school.
Mrembo fulani hapo high school. Hebu tusikie kama huyu jamaa aliingiza huyo mrembo box ama box ilikataa.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Hello, vipi mwenzangu, tunaweza bonga? Kuna mambo yanachoma. Yeah. Ninapokuona moyo unagonga, urembo wako unanipatisha. Yeah. Mama nipe nafasi, kilicho saa I wanna give you love. Sitokufanya trashi, ilivyo saa I wanna give you love. I wanna give you what you need. I wanna give you what you like. Yeah. Napata kero bila wewe. Wewe. Nahisi kwamba sijakamilika. Bila wewe. Siwezi tena cheza tambo. Nipe nafasi baby, kwako niko namo. Siwezi tena kufatama, kwako nazidi hata kama kuna rambo. Umenivuta kama turbo, kwenye mtima umenizunguka noma. Kando na chuki kurambo, nipe nafasi baby, kwako niko namo. Maneno ya watu sisikii, kando na chuki takutii, achana nao wakusii. Unananana, maneno ya watu sisikii, kando na chuki takutii, achana nao wakusii. Unananana.
I said they call me Graphite. I wanna show you baby vile nakupenda. Oh, nimechoka kuzieka kwa kalenda. In your love baby I never surrender. Oh na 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 na. Oh, nina hofu watakuja kukupenda. Mwisho wa siku watakuja kukutenga. Na penzi langu baby ulije kalitenda. Oh na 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 na. Kilicho bora sana mama. Mama. Na penzi lako ni la maana. Mana. Tena usinikane mama. Mama. Litanitesa sana mama. Mama. Ay, siwezi tena cheza tambo. Nipe nafasi baby, kwako niko namo. Siwezi tena kufuatamo. Kwako nazidi hata kama kuna rambo. Umenivuta kama turbo, kwenye mtima umenizunguka noma. Kando na chuki nitakurambo. Nipe nafasi baby, kwako niko namo. Maneno ya watu sisikii, kando na chuki nitakutii. Achana nao wakusii. Ona na na na. Maneno ya watu sisikii, kando na chuki nitakutii. Achana nao wakusii. Ona na na na.
I wanna give you what you need, all I do. I wanna give you what you like, all I do. I wanna give you what you miss. Yeah.
I wanna show the one I'm wanting. I wanna show the one I'm needing. I wanna show the one I'm missing. It's you, it's you, it's you.
Siwezi tena cheza tama, nipe nafasi baby, kwako niko namo. Siwezi tena kufatama, kwako nazidi hata kama kuna rambo.
Yes, anajulikana kama Nick Graphite. Nasema nipe nafasi eh. We Nick, kama hapa hivi, hebu tuambie mazee. Hii ngoma ilimuingiza box ama box haikutoshea?
Alikataa.
Yaani after hii bidii yote mazee mpaka ukaenda mpaka studio. Ukamtolea mpaka wimbo.
Alisema niko na utoto.
Ah, la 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 la.
Alikataa.
Hapo alichochwa. Hapo alichochwa. Hapo alikutana na watu wa mabenz, maprado nini.
Alikuwa na mtu.
Unajua hizi machines kubwa kubwa pia uchanganya hizi magaldem. Hakuona msanii.
Hakuwa na usanii. Alikuwa anasema huyu usanii uko na ujinga. Hana pesa, anaimba nini huyu jamaa?
Ah, big up, big up tena sana. Ladies and gentlemen, Nick Graphite in the studio. So tell us about the song yani. Na sound tu ya venye tumesema Kenyan R&B. I mean Kenyan Bongo.
Yes. So hiyo song nilifika studio actually after nimeshakosana na producer, nikaamua ni change studio kutoka Kasarani nikakuja maeneo ya Rongai. Hapo ndio nilipata na producer ambaye tulianza naye kazi, ambaye bado tunafanya naye kazi mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeye ndio producer ambaye namtambua sana sana. Naam, kwa hivyo after nimeproduce hiyo song, hiyo time I think nilikuwa bado high school. Hata video yake nilishoot nikiwa high school, but nilikuja nika release after nimemaliza high school, unaona? So ilikuwa changamoto kidogo, manake ile pesa ya kupata kushoot video yake na everything ilikuwa changamoto, but nilistruggle nikamaliza tu nika shoot.
Nice. Msikilizaji wangu, tunaelewa Nick Graphite ni nani, kazi zake, tunachambua mziki zake taratibu pole pole and stuff like that. And tunataka tu kujua historia yake ni gani. So now tunajua kwamba Nick alisomea Ngong Township Secondary School, so ni msee wa county kwanza, hiyo kwanza ni tick. Ya pili mazee, ni msanii ambaye ana try ku blend Kenyan music and bongo to see what he can bring out mazee. Na ukisikia ngoma zake ni ngoma ambazo zimetulia mazee, au sio?
Naam.
So tunataka kusikia ngoma next. Tucheze ngoma gani next? Hapo nacheza na playlist yako.
Aha, ngoma ambayo niliimba na Eve, nilitumia, nilikuwa na Eve but nilikuwa nimeficha msanii fulani alikuwa anaitwa Tingo, inaitwa Queen of Love. Naam.
Nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda. Kila ninapomuona mimi nagoga, kwanza anavyokwenda mwendo wa kinyonga, macho yake yananita ya kichaga, kwa watoto yeni mama na mi baba. Queen of love, you make me go crazy, go crazy, you make me go crazy. Baby love, I love you my baby, my baby, I love you my baby.
Zungusha nitakagua, pika nitapakua, nishikadi kwa kifua. Yeah.
Jinsi unavyorembua, tausi wanisumbua, kiuno navyonengua. Yeah. Maringo za nini yani krinini, nipe nimeze
Mtoto malikia,
tamu kiwa mwilini, inanipandisha tu majini hadi akilini, malikia.
Nakupenda tena, nakupenda tena, nakupenda tena, nakupenda tena, nakupenda tena, nakupenda tena, nakupenda tena. Mtoto yani mbona unaniweka roho juu, napenda ukinizungushia yani baby boo, napenda ukijipapasa papasa kwa miguu. Tena nataka tuwazime majirani hao, kuwa tuvitaki visirani zao, litoto la kishua na tamani. Napenda zako drama, mtoto kijutama, kwako nishakwama.
Unanipandishanga hisia, mtoto malikia, kwako natulia.
Pale chumbani jina darling namuitanga, zungusha tena waonyeshe unavyoringa, yani bado we mwalimu siwezi pinga. Ah baby.
Buda, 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 buda. Hebu tuambie siri kwa wapi? Producer ni nani?
Producer anaitwa Moses. Ni wa Star Records Rongai. Yeye ndiye ananiproducer ngoma zangu. Naam.
Nakupenda penda. Kila ninapomuona mimi nagonga. Kwanza navyokwenda mwendo wa kinyonga. Macho yake yananita ya kichaga. Kwa watoto yeni mama na mi baba. Queen of love, you make me go crazy. Go crazy. You make me go crazy. Baby love, I love you my baby. My baby, I love you my baby.
Zungusha nitakagua, pika nitapakua, nishikadi kwa kifua. Yeah, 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 yeah.
Jinsi unavyorembua, tausi wanisumbua, kiuno navyonengua. Yeah, yeah. Maringo za nini yani kwinini, nipe nimeze
Mtoto malikia,
tamu kiwa mwilini,
inanipandishanga tu majini
hadi akilini,
malikia.
Nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda, nakupenda penda.
Mtoto yani ndio unaniweka roho juu, napenda ukinizungushia yani baby boo, napenda ukijipapasa papasa kwa miguu. Tena nataka tuwazime majirani hao, kuwa tuvitaki visirani zao, ni toto la kishua na tamani. Napenda zako drama, mtoto kijutama, kwako nishakwama.
Unanipandishanga hisia, mtoto malikia, kwako natulia.
Pale chumbani jina dali namuitanga, zungusha tena waonyeshe unavyoringa, yani bado we mwalimu siwezi pinga. Ah baby boo, dance to the left, dance to the right, dance to the left, dance to the right, dance to the left, dance to the right, dance to the left.
Maringo za nini yani kwinini,
Mtoto nipe nimeze malikia, tamu kiwa mwilini, inanipandishanga tu majini hadi akilini malikia.
Nakupenda penda, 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 nakupenda penda.
Kajiado County, tuko live. Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Hapo alipata hivi bado hakuwa ameenda Pro Max. Bado alikuwa kienyeji.
Yeah. Hivyo alikuwa kienyeji.
Hapa ni before Aromat.
Yes.
Big up tena sana, anajulikana kama Nick Graphite himself, msikilizaji wangu. And of course nimeona hiyo video, Eve Mungai yuko ndani.
Ini
Track yenyewe imetulia.
Malkia,
Bana, tunaona Mluya amejuaje Kiswahili bwana? Aje. Awe wacha bwana.
Actually mimi si Mluya, mimi ni Mteso. Yeah, mimi ni Mteso, unaona? Kwa hivyo Wateso kwa Kiswahili.
Mtesa anatesa Kiswahili.
Naam. Wateso ni wabaya kwa Kiswahili. Wabaya sana. Naam.
So nini ilikuinspire ukaona, nikimix Kenyan music kama Kenyan accent na bongo flavor kidogo nini nini, I think itakuwa nime serve watu ambao labda kuna mziki fulani labda hawasikizi ama labda wafuatilie.
Wajua kila mtu ako na muziki wake ambao anaupenda. Kuna wale watu wanapenda bongo pure, kuna wale watu wanapenda reggae, wanapenda ngoma zao tofauti. Kwa hivyo mimi kibinafsi sikuwa nataka ni dwell kwa bongo ile pure ya Kitanzania, manake Tanzania wako juu, bado sisi hatujafikia hapo.
Na hiyo ni style yao pia.
Hiyo ni style yao. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria nikuje na style yangu tofauti ambao wao hawafanyi, unaelewa? Ili niweze kwenda in a unique way, unaona? So that mtu akisikiza ngoma zangu anasikiza hii ngoma inakaa bongo tena inakaa Kikenya, inakaa tofauti, unaelewa? So mimi nilikuwa nakuja tu na idea yangu tofauti, of which nilikuwa naiworkia on ili niweze kuifanya ikuwe big, unaelewa? Naam.
Msikilizaji wangu, tuko na Nick Graphite hapa studioni na SMS nilikuwa nimeona zikiingia ingia, wacha niweze kusoma moja hapa. Nasema hi Mzito, show imeweza sana. Acha nione. Anasema hi MC Juma, gotea mgeni hapo hivyo studioni ni Eunice kutoka Ingorika, tuko tune in, big up experience, big experience show and entertainment all over Kajiado County. Alafu nichezee Enkarai. Aha, hiyo nitakuchezea. Alafu anasema hiyo Mzito ameweza sana, si aende Siankiki night show na makilabu cause ataget money. Ni DJ Obi wa Irini. DJ Obi, kuna Mzito, kuna DJ hapa already amekubali kazi yako manze. Kuna DJ sasa Obi, unafaa kufanya hivi, ingia kwa YouTube channel yake, anaitwa Nick Graphite,
Kila mahali, hata TikTok, kila mahali.
kila mahali Nick Graphite, anza kuchat na yeye, mwambie wewe ni DJ, then from there unaweza muinvite kwa event zako.
Naam.
If not, pia unaweza anza kupromote music yake, because that's also how to promote our artists. Sawa sawa. So feel appreciated. Kuna mrembo anaitwa Eunice, ako Ingorika, anasema kwamba like hiyo ngoma ni big tune, amekubali.
Nashukuru.
Anasema hiyo ngoma ni big tune.
Naam.
Big up tena sana. So mafans wako wanareceivaje ngoma zako? Do they feel the idea that you have? Is it working? Is it coming out?
Yes, most of them wana appreciate, but wakifeel kuna mahali sitoi ile wanataka, they just tell me. Wengi wao wanaingia hapo kwa comment section wanasema, "Hey, by the way, hii haikuweza. So next time jaribu kutupea kitu fulani," unaelewa?
Yeah.
So and also my biggest fan sana sana ni mama yangu. Kwa hivyo mama yangu before nitoe ngoma hata ikiwa ya mapenzi, yeye husikiza na ananiambia, fanya hivi, fanya hivi, unaelewa? Kwa hivyo nashukuru sana mafans wangu wote wote.
So kwa hivyo wewe ni msanii ambaye anajua anapenda kusikiliza watu wanasema aje, whether good or bad feedback, all of them are feedback.
Naam. Yes.
Na hiyo ndio inakusaidia na grow.
Manake napenda bad feedbacks, manake hizo ndio zinafanya ni grow. Manake unapata mtu amekuja amesema, hiyo ngoma haijaweza. Next time nifanye hivi, nifanye hivi, unaelewa? So unachukulia yote ni mafans, kila fan anachukulia ngoma yako vi different, unaelewa? So we mwenyewe ndio unafaa ufikirie sasa how you're going to balance mafans wako venye utawapea.
Big up.
But mimi nawapea tu kitu wanataka.
Iko sawa, iko sawa, ngoma yenyewe imekubali, no?
Konisha kama unanipandishanga hisia,
Yes, 99.9 FM Bus FM. Ebu ingieni pale kwenye Facebook page ya Nick Graphite mazee. Follow him, like his page mazee mara hiyo hiyo, na pia kwenye YouTube channel Nick Graphite.
mtoto malikia wako natulia pale chumbani, jina darling na
So far so good, sasa yuko na producer mmoja.
Though sometimes unaitwa kazi kwa studio zingine, wanakufanyia kazi zingine, lakini producer wangu ni mmoja mmoja, anaitwa Moses. Naam.
Kutoka Rongai.
Kutoka Rongai.
Mwenye amerekodi ngoma ya Love, Queen of Love.
Yes. Yep.
Aish, sawa.
muitanga, zungusha tena waonyeshe unavyoringa, yani bado we mwalimu siwezi pinga. Ah, baby boo, dance to the left, dance to the right, dance to the left, dance to the right, dance to the left, dance to the right, dance to the left. Maringo za nini mtoto, yani kwinini, nipe nimeze malkia, tamu kiwa mwilini, inanipandishanga tu majini hadi akilini, malkia. Ai, nakupenda penda, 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 nakupenda penda.
Yes, mtu wangu, big up tena sana mazee. Sasa hii ukiita hivi hii akuje tena kwa video yako anaweza kubali ama atadai mtu wangu najua lazima sasa uchote kitu?
Okay, wajua ni vizuri kuangalia mahali umetoka. Hivyo akianza kugrow tumegrow na yeye. Na actually akianza from zero I was there, so ni mtu ambaye nikimpigia simu hata saizi hawezi kataa kuja.
Hawezi kataa.
Atakuja.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. So what inspires you wakati unaandika mziki? Ni nini wanga inakupatia motisha ya kuandika love song, life song, real life, this, all type of topics unakuja. Nini wanga inakupatia motisha?
Mostly kwa love songs mostly nikiandika, okay, mimi si yule mtu ambaye napenda kujiexplain most about my life, eh? That's why ni ngumu sana niandike ngoma ya maisha, but huwa naandika. But napenda tu kuandika love song ili niweze kusahau tu yale maisha magumu ambayo maybe nilikuwa nimepitia kitambo ama na bado ambazo naziface saa zingine. So love song ndio mi hudwell mostly, na najaribu tu kuwafanya watu wajibambe, like let just people feel love.
Ina relate na life situation yako, life activities ama events ambazo zimeoccur kwa life yako?
Naam.
Okay. So it's si ati ni ya kwamba unaandika tu ngoma, ni it's something that we mwenyewe unailive.
No. Yes.
Ni kitu iko.
But sasa unajua nikiitoa, mwenye nasikiza ni kama tu naimba, but I have the message inside it. Na najaribu ku bring up something yenye mimi mwenyewe najua yeah, ni life venye imekuwa.
True.
Yeah.
True. Amazing. Msikilizaji wangu, we are going for a short commercial break. Tukirudi bana we, tunataka kusikia ngoma next na tuweze kujua collabo ni kama gani na gani ambayo anapanga kufanya na mavideo hivi zinashuka lini kadha kadha. Tumeona amefanya kazi nzuri pale hivyo kwenye YouTube. Msikilizaji wangu, fika kwenye YouTube channel yake usikie ana yepi.
Je, unatafuta huduma za afya za uhakika na za kisasa? Equity Afya Medical Center Kajiado ndiyo suluhisho lako. Tunatoa huduma zifuatazo: ushauri wa kitabibu, vipimo vya maabara, chanjo na kinga kwa afya bora ya familia yako, huduma za afya ya uzazi, ukaguzi wa kiafya, upasuaji mdogo, huduma za meno na kinywa, sawia na huduma mbalimbali za macho. Masaa ya huduma: Jumatatu hadi Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Siku za sikukuu saa 3 asubuhi hadi saa 1 jioni. Tunapatikana Kajiado Business Hub, orofa ya kwanza juu ya Five Star Barbershop, katikati ya mji wa Kajiado Town. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0765 000 500 au ututumie barua pepe kajiadoreception@equityafya.co.ke. Equity Afya Medical Center Kajiado, huduma za kiafya zinazojali maisha yako.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yo yo, ni aje, ni aje, ni MC Nosh hapa hivi. Nasema mnasikiza Bus Radio tukiwa na Ethan.
Gone wadau, I go by the name Maxi. Nasikiza Bus Radio.
Yo yo, ni aje, ni Tupac Glenn hapa, tuko Bus Radio.
Hi guys, my name is Chris Molel and I'm listening to Bus Radio Kajiado.
Hi guys, this is Justina Imaka, gospel artist. Napenda kusikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Guys, I'm Janet Tayo. I'm listening to Bus Radio Kajiado.
Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Sadakta kabisa, tena kwa mpigo, tuko hewani na Nick Graphite, ikiwa ni saa 5 dakika 3 saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025. Msikilizaji, leo kwenye jukwaa la kazi, msanii wangu wa wiki ni Nick Graphite ambaye bana we ametoka county 047 amefika county 034. So hebu niambie mazee, kuna wasanii ambao labda umewamulika mahali uko zile za hao wasanii tukiweza kufanya collabo ama huyu msanii tukiweza kufanya collabo mazee, inaweza.
Naam, kuna wasanii ambao nimewaangalia na kuna wengi ambao tumefanya collab nazo, kwa sababu mimi nikitaka kitu naiendea. That's why uliona sina hiyo limit.
Nikitaka msanii namwendea. Sasa yeye mwenyewe ndiye asikize kazi yangu aone kama anaweza akuje collab. Kama hawezi basi ataniambia tu ya kwamba "Bro, bado uko chini." So
Ama pia mazee sifikii line zako bana.
naam, waelewa. So, kwa hivyo kuna wale ambao bado nawaangazia sana. Kuna msanii fulani Kenya, though nikimtaja tumeongea naye, kuna kazi tunapanga, lakini very soon tutajua tu ni nani, kwa sababu nataka ikuwe kama surprise kwa mafans wangu.
Kwa mafans.
Naam.
Nice. So female artist, male artist, all as long as mtu ako na talent, it doesn't matter.
Yeah, na pia sio talent peke yake. Wajua unaweza kuwa na talent na ujitumi. Kwa hivyo ukiwa na talent lazima ujitume angalau watu
Ah, yes. Watu wanasema, "Ah, mi na talent bana, watanitafuta, watanitafuta."
waelewa. Kwa hivyo watu wako na talent, tukisema kila mtu aonyeshe talent yake, kila mtu ako nayo, lakini ni nini unakifanya na hiyo talent yako ndio ina matter, unaelewa?
Sure.
Kwa hivyo kujituma na kutuonyesha kwamba unaweza fanya kitu ni kitu ya maana sana.
True.
Na sana sana mimi napenda kufanya collab na mtu ambaye tumeshamaliza kazi na ngoma imetoka, what are we going to do after there? So anajituma kwa kazi yake.
Nafaa kusukuma mziki fikia kina Juma wakiwa Kajiado na wengine wa Nairobi na Mombasa na kaunti zingine.
Ndio, naam, waelewa.
Amazing, amazing, amazing.
Yeah.
So like now najua kuna ma artist ambao unataka kupiga nao collab, which is okay and it sounds good.
Yeah. Yeah.
Kuna yule ambaye anakusikiza nasema ya kwamba mazee, huyu jamaa anani inspire, like huyu jamaa mazee, nikisikia story yake mazee, I think mimi pia naweza step up. What advice would you want to give upcoming artists ambao pia wana struggle kufika mahali umefika na pia labda kufika level yako, so to speak?
Okay, at first hiyo swali nishaiulizwa na mama yangu, nikienda interview niliulizwa swali kama hiyo. Chenye nilijibu mama yangu nilimwambia, nilikuwa utani, nikamwambia nitaambia upcoming artist waachane na muziki, maanake muziki ni ngumu. Lakini kwa sasa ukiniuliza kuhusu advice ambayo naweza wapatia ni kwamba kama wewe ni upcoming artist, na hauna mbele wala nyuma, it's going to be a very difficult journey. Very, very difficult.
It's going to be a rough journey.
A rough, very rough journey. Usi expect ni rahisi sana sana, hauna connection, hauna pesa, hauna nini. Kwa hivyo anza hatua baada ya nyingine. Usiai kuwa na haraka wala kuona ya kwamba Nick Graphite ako mahali pia mimi nitaka nifike huko. Piga step zako moja baada ya nyingine, utafika mbali, unaelewa?
Sure.
Utafika mbali. Lakini ukisema ati leo nataka sijui ufanye na nani, ufanye na nani, bado. Enda pole pole.
Chukua time yako, master industry, jua passion yako, jua style yako ya mziki, understand mafans gani una address.
Yes. Yeah.
So much to learn.
Alafu naam. Hakuna haraka, ni pole pole. Mimi
Kuna yule ambaye hajaingia hata studio, ajui hata mziki na rekodiwa aje, lakini unapata tu ako na talent.
Okay. Aha, kama hujaingia studio like maybe inaweza kuwa labda huna pesa za kufika studio ama uko na pesa lakini hauna hiyo platform ya kuingia studio. Ni vizuri sana kama unanitazama basi unaweza ingia kwa comment section yetu hapo, una comment, unamwambia wewe ni msanii na uko na ngoma unataka kurecord.
Sure.
Hatuwezi kosa kuconnect na mastudio ambazo zinaweza kukurekodia ngoma zako.
Kweli kweli,
Unaelewa? Kuna studio zile ambazo zinaweza kukurekod na bei ambayo unafika na kuna zile ambazo zinakuwa expensive kidogo, unaelewa? Kwa hivyo watutafute tu kwa all social media platforms, tutawaeleza.
bora mtu ajizungumzie.
Jizungumze. Kama ni collab unataka, sema ikutoke.
Sema ikutoke.
Kama ni studio unataka kufika, sema ikutoke.
Aya, basi ngoma next ni gani?
Ngoma next ambayo nilitoa na ni ngoma ambayo niliandika ya kimaisha. The first song nilishaiandika kwa maisha, kwa kimaisha yangu sasa. Ilikuwa inaitwa Papa Lord. It's kind of gospel but it's also a life story I'm trying to bring out. See?
Okay.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
I said they call me Graphite. Ni kweli naweza penda, lakini inachoma na tena naweza lewa, nitaharibu boma na mahali nimetoka kabisa, iwezi favor na maisha ya anasa ndio najaribu kuhepa. Wikendi ikifika, mshahara ninapata, lakini haitoshi. Natazama kulia, mama yangu anahitaji, tazama kushoto, mpenzi wangu anahitaji, nikitazama mbele, ndugu zangu pia wapo, Rafiki zangu pia wapo, basi naomba Mungu Baba pia nami nikumbuke tena, naomba Mungu Baba mama yangu mkumbuke. Oh my God, oh Papa Lord, bless my people. Oh Papa Lord, bless my family. Oh Papa Lord, bless my people. Oh Papa Lord, bless my family. Ya kwanza nachoomba maombi yaje kwako, simezwe na dunia. Na tena nachoomba muziki uende mbele, sikizwe na dunia. Na wenye talanta mtimize ndoto zenu, na pia wanafunzi mtimize ndoto zenu. Walio na kazi mpandishwe cheo zenu, na wasio na kazi mpate kazi zenu. Na kama nitasoma niwe kama Lumumba, na kama nitaimba niwe kama Diamond, na kama nitadensi nidensi kama na Seku. Oh Papa Lord, bless my people. Oh Papa Lord, bless my family. Oh Papa Lord, bless my people. Oh Papa Lord, bless my family.
Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yes, Papa Lord yake Nick Graphite hapa studioni, msikilizaji wangu kwenye kipindi Jukwaa la Kazi, ikiwa ni saa 5 dakika 12 saa za Afrika Mashariki.
Zenu na pia wanafunzi mtimize ndoto zenu,
Yes, wanafunzi mtimize ndoto zenu bana.
walio na kazi mpandishwe cheo zenu, na wasio na kazi mpate kazi zenu. Na kama nitasoma niwe kama Lumumba.
Yes, wale wana kazi, yani like there's so many messages. Bro, you know, like umesema Kenya na kuinspire ni life na activities na events na kugo through. How about wakati fana nakuja na kuambia, hey, mazee jo, mi maisha jo inanilemea, mi maisha jo hivi na hivi nini na nini. Do you normally learn something from that? Do you normally learn from your friends, maybe musically speaking?
Yeah.
Mm-hmm.
Actually, kama kuna kitu inakuanga turn off kwangu ni mtu kuja kuniambia kwamba amelemewa na maisha.
Mm. Mm.
Like anataka ku give up. Mi na advise mtu like usiai give up. Hiyo ni mchezo unafanya.
Mm.
Usiai give up kwa maisha.
Mm.
Like for example, if I try to tell you my life story,
Mm.
itakufanya mpaka unaona like you are very far, far away from where hata mahali niko.
Sure.
Unaona? So because you can imagine growing up in a family mahali mko wengi, mko around 6, na the only person helping is your mom, na mom pia hana kazi, so mnajituma mkijua like there is no support coming from anywhere, so mjitume tu.
Mm. Mm. Amazing.
It's very very difficult, lakini jitume tu, like never give up in life. The time unataka ku give up ndio mambo mazuri yanakaa.
No giving up, no giving up.
Naam.
Wakati unataka give up, kumbuka someone somewhere is struggling than you.
Hata mimi kuna siku ushaitaka ku give up, unapatana na mtu anakuambia, by the way Nick, napenda ngoma yako fulani. Bado anakupea morale.
Wanga inani motivate, inanipatia psych.
Sasa unarudi tena, unarudi studio tena.
Unakaa chini unasema ala, kumbe sikwangi peke yangu.
Niko na kafani kama mmoja. Ananipenda.
Na ni ile legit. Big up sana. Naona Lele Sit Jonte anasema streaming live all the way from Maralal, Samburu County.
Okay. Wow.
Big up yourself tena sana Lele Sit Jonte.
Benson Saruni akiwa Esilalei anasema good morning my G, I'm getting you loud and clear nikiwa Esilalei Massive pamoja hadi tamati na waweka hawa ndani ya jukwaa la kazi. Luke, Mama Nairuko, Glado, Malaika, Becky, Eliza, Alice, Kipen na mafans wote wa Bus Radio, nawaambia wote karibuni ndani ya jukwaa la kazi. Big up yourself sana. Bramwell Mule anasema niko live from Amboseli National Park. Mazee, wow. Big up tena sana. Big up tena sana mtu wangu. Thank you, thank you so much. So many names to mention. Naona Cynthia Ilukol. Asante sana. Robert Suyanka, thank you so much. Lekuta Leonard nakuona. Jilo, shukran sana. Alice Mereru, asante sana. Senior Keeper, thank you so much. Fred Rose Kiach, asante sana. Peter Peter nakuona. Ruth Mayoro, big up yourself sana. Benson Saruni, shukran, shukran, shukran tena sana maze. Niko na mzito hapa studioni kama kawa. Mwingine anasema watching live from Bisil. Huyu ni Felix Koikai. Felix Koikai anasema watching live from Bisil. Big up tena sana maze. Big up tena sana. So Nick Graphite anatuambia maze, no giving up in life maze. Giving up is not part and parcel of living maze. Okay?
Naam.
Sometimes unaweza feel like giving up, but take a break, but don't give up. Take a break.
Yeah.
Take a break. Ni kama mchezaji akiona first half imekuwa nzito sana anaomba sub, but haimaanishi kwamba anaacha mechi.
Naam.
Si ni kweli?
Naam.
Big up yourself tena sana popote ulipo. Nasema hello Juma, big up tena sana msanii wa nguvu sana studioni, tunampata tukiwa side za Matapato. Asante tena sana. Thank you so much. Naona watu leo ilikuwa ni siku yako mkuu. Leo ni siku yako na watu wana feel tena sana.
Nashukuru.
Ngoma next tunataka tucheze na tuzungumzie ni gani?
Ngoma ambayo ningependa tuzungumzie ni ngoma ambayo nimeitoa latest na nimetoa na msanii anaitwa Shanti. Shanti ni rapper na anafanya vizuri sana na tumetoa, tunaiwakia kwa video yake na bado tujatoa, lakini iko YouTube. Wasee wanaweza enda YouTube tu waisubscribe, inaitwa My Weakness. Hakuna mwenye ajue kwamba love inakuanga tu weakness ya wasee wengine, something must kill a man. So
If it is not man, it is love, eh?
yes. You see, so mapenzi jameni.
Hey.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Mabusu yako my darling, tamu kama tu sukari, penzi tamu kama asali. Hey. Napenda ukinitaji darling, nafanya nalewa tu chakari, wafundi kweli we hodari. Hivi acha waone, acha waone, acha waone. Hivi acha waone, acha waone, acha waone.
It's a beautiful love, nanifanya niko matings, medunga di kwa roho, imeniguza di kwa jeans. Sijota nifanyaje na ni mada na matrix. Kwako nimepotea, wezi nipata nikicheat. Na disappear your love, si kwako nimelala lala. Umenibenka kishada dada, uko kacheda au mbaya ya we relax, nakupa beautify ya.
Ni mara ngapi baby wametufuatia, wangependa tuwachane, na sasa imekuwa ngumu wanalapia. Mienendo yetu siri siri tusiwambie, achana nao wateseke, achana nao wateseke, oh yeah. Mienendo yetu siri siri tusiwambie, achana nao wateseke, achana nao wateseke, oh yeah. Hey, oh baby, my weakness, my weakness, my weakness, your love is my weakness. I love you, my weakness, when I, my weakness, then when my weakness, you, your love is my weakness.
Sachoka kukupenda misha ndike dear dad my letter. See you later, mimi nazikutesa tukichesi pepa si mago geta. Napenda leather juu na shine vi better. Mi umenichanganya kamboga binganya magoko laki kankipira wejwa ninganya na tesa jiji pita sisi paringanga na kawaida bana sikujali sina legaga.
Umejaliwa moyo wa upendo, tabia zako sawa na urembo, mapenzi yako yanifanya tembo. Umejaliwa moyo wa
Sauti ya Kajiado.
Buda, kumbuka na weakness hivyo.
My weakness. My weakness.
Uzuri umesema ikutoke.
Nimesema. Wanasikia.
Ngoma kali inafaa vida.
Video yake tunaiwakia.
Inafaa vida, inafaa vida.
Yeah.
Hii inafaa vida. Hii sasa unafaa utafute hivi hii Pro Max. So nini imeinspire hii ngoma? Cause yenyewe to be honest hii ngoma tu iko tu sawa, iko tu sawa. Peter Peter anasema good job msanii wa nguvu, streaming live from Kawangware, Nairobi.
Mabusu yako my darling, tamu kama tu sukari, penzi tamu kama asali.
Kim Aroch anasema good morning MC Juma, following you live from Kitengela. Asante sana.
Napenda
Gen Z City.
taji darling, nafanya nalewa tu chakari, wafundi kweli we hodari. Hivi acha waone, acha waone, acha waone. Hivi acha waone, acha waone, acha waone.
It's a beautiful love, nanifanya niko matings, medunga di kwa roho, imeniguza di kwa jeans. Sijui atanifanyaje na ni mada na matrix. Kwako nimepotea, wezi nipata nikicheat. Na disappear your love, si kwako nimelala lala. Umenipenda kishada dada, uko bachela au mbaya ya we relax, nakupa vitu fire.
Ni mara ngapi baby wametufuatia, wangependa tuachane, na sasa imekuwa ngumu wanalapia. Mienendo yetu siri siri tusiwaambie, achana nao wateseke, achana nao wateseke, we. Mienendo yetu siri siri tusiwaambie, achana nao wateseke, achana nao wateseke, we.
Kajiado County, tuko live.
Oh baby, my weakness, my weakness, my weakness, your love is my weakness. I love you, my weakness, my weakness, my weakness, your love is my weakness.
Brand new.
Sachoka kukupenda misha nikedi ya dad my letter. See you later, mimi nazikutesa tukichesi pepa sima go getter. Napenda leather juu ina shine vi better. Mi umenichanganya kamboga binganya magoko laki kankipira wejwaninganya natesa jiji sisi taringanga na kawaida bana sikujali sitaletaga.
Umejaliwa moyo wa upendo, tabia zako sawa na urembo, mapenzi yako yanifanya tembo. Umejaliwa moyo wa upendo, tabia zako sawa na urembo, mapenzi yako yanifanya tembo. I see you in my dreams when I sleep.
Kajiado County.
I feel you in the air when I breathe.
Brand new.
I taste you in the food that I eat. Baby, baby, oh baby, you my weakness when I, my weakness when my weakness, your love is my weakness, my weakness,
Yes, anajulikana kama Nick Graphite hapa studioni.
my weakness,
Timu hapo mida ya saa 5:30 tutakuwa tunaingia kwenye top 5 mpaka mida ya saa 6 kabla tumalizane na mzito hapa studioni.
when my weakness, your love.
Mkuu maze, location ya hii video, location ya hii video bana. Location ya hii video.
Location tutaambia wase na ina happen very soon. Yeah, it's something that ina happen in a few days to come.
Yo weakness yako ulimpata?
Mapenzi yanachanganya.
Ni kama karata, pata potea.
Mapenzi. Naam.
Ya umdhanie ndiye sie.
Leo unapendwa, kesho unaachwa.
Unalengwa vizuri sana.
Naam.
Basi wewe utatuambia kama tupende ama tucheze wewe.
Wakati mwingine unasema umepata, kumbe umepatwa.
Kumbe umepatwa. Saa zingine nadhani umewahi, kumbe umewaiwa.
Naam. Ni hivyo, kwa hivyo inachanganya tu.
Amazing, amazing. So what next? What's big stuff are in the plan? No, tukiangalia sahani yako ni nini ambayo umetuandalia?
Kuna ngoma tumetoa na msanii anaitwa Mandi. Mandi pia ni rapa mkubwa sana Kenya, na still bado video yake imeisha, tunangoja tu kuiupload very soon, na it's going to be big. Iko YouTube kama audio bado, so it's going to be big because inaitwa Watasema Watachoka. Watasema tu lakini watakuja kuchoka. So ni video tunaiwakia na very soon tunaweza kuirelease na Mandi. Naam.
So mafans, unajua ndio kuna mafans ambao wana get kukuno stuff like that, nini nini.
Naam.
Events zako mazee, kuna events unapanga, kuna events ziko karibu, what's up?
Yeah, nimekuwa na events of late, nimekuwa na events kadhaa mingi, shows zimekuwa na kwa wale ambao unajua sasa kwa msanii unaitwa events tofauti tofauti, au uko specific place uko wapi. Lakini tukiwa na event kwa wale mafans ambao wananijua leo na wananifuatilia, tukiwa na event tutakuwa naambia watu wasee hapo kwa comment section hapo kwa YouTube channel yangu. Na kwa wale ambao wananifuatilia wako na namba yangu nini, wanajua event zangu venye mimi hupanga, shows zikitokea nawaambia. Na wanaonifuatilia Facebook kama Nick Graphite, TikTok, nitakuwa na update everything hapo venye kunaenda.
Hapo sawa.
Naam.
Hapo sawa. Nick, tumeona wasanii wakifanya poa katika usanii, katika industry ya sanaa, na some of the mtu kama BN saizi ni mtu after ku part ways na Sauti Sol for a few years down the line, I think so far so good, ameshow ya kwamba yeye ni msanii ambaye anaweza jitegemea.
Naam. Naam.
Can you say that kwamba mziki ni njia mojawapo ya kupata riziki ama kupata pato na kuendelea kimaisha?
Naam, muziki ni njia moja ya kupata mapato. Na ningependa kuambia watu hii mambo ya kuniuliza apart from music unafanya nini?
Hiyo ndio nimeavoid. That's why nimeuliza mziki ni njia moja ya kupata riziki, because siwezi sema apart from music what else do you do?
Hiyo Naam. Do you do? Like ni kama umeshaona music hailipi, unaelewa?
Hiyo haikai sawa. Ni kama haikai sawa. No,
So
ni kama haikai sawa. So mimi sitaki kuuliza hiyo swali.
naam.
Mi swali langu ni mziki inalipa?
Aha.
Mziki ni kama njia moja ya kupata mapato?
Naam. Muziki inalipa na ukiwa na platform fiti na ujitume vizuri utajua kitu ambacho nakwambia kwamba muziki hulipa vizuri sana. Naam.
Na mziki inapeleka watu mbali sana.
Inapeleka watu mbali sana.
Tumeona watu wakisema wametoka ghetto nini, mziki umewapeleka nje ya nchi, wameenda mbali, stuff like that.
Naam. Muziki ni njia moja ya kupata kipato. Kwa hivyo usidharau, ni kitu ambacho ukiwa na talanta na unakuwa na platform nzuri, unafika studio record, upate platform yako poa, iko poa, shows zinalipa. YouTube bado ukiwa sawa unalipwa, na hizi all social media platforms kama TikTok kila mahali inalipa sana sana.
Bora wewe mwenyewe ujitume, ujue.
Ni kujituma, kwa sababu usipojituma usitegemee kuna mtu atakusaidia. Wewe mwenyewe ujiamini kwanza, ndio sisi tukuamini sasa.
Na pia understand content unaleta, mafans una try ku address hii content tu, mambo kama hayo, stuff like that.
Yeah. Yes.
Anyway, I really appreciate that because it feels good ikikam kwa mseka wewe, because you are in the music industry and you can feel it, you can tell it, unaona.
Yeah. Yeah.
And so far so good, that's a good thing mazi. Watasema watachoka. Nick Graphite.
I said they call me Graphite.
Kajiado County, tuko live.
Hazijashika ni ma craving. A baby girl, yani uko fine. Let me show you my feeling. Sisi zote ni human being. A baby girl, cheza na your ring. Ninapenda ukicheza wing. Kwa hii game baby nite king. My queen yani kingpin. Na kucheki bado nikibring. Kama love baby mina bring. Umeweza hadi mina sing. Meza zote ni my blessing.
Take it to your mama, take it to your baba, I love you.
Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you.
Hey, take it to your dad, take it to your brother, I love you.
Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. My God. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. My God.
Sema watachoka, kuna wengi wanataka kututoa mboka. Kumbuka siku nilikupata ukiwa umesota, mpaka saa isa jana tulisha tu proper. Na baby kwanza sinitambulishe kule ocha, pewe baraka alafu kachali ya madota. Kwako nimetulia, sidhani nitawahi toka. We ndio kila kitu nimekuwa nikitaka, walisema kitu mzuri ukitafuta utaipata. Hey, kabaya kabaya.
Kwani ulizaliwa na nani? Sheri, kwani unatoka nchi gani? Hani, kila siku uko kwenye maindi. Baby, twende nikupeleke nyumbani. Baby, always in my mind. You go make me feel alright. I go make you be my wife. Hey, yeah, hey, yeah. I can't get enough of you. 'Cause baby, I do love you. No one will take me from you. Hey, yeah, hey, yeah. Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you.
Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you.
Hey, take it to your dad, take it to your brother, I need you.
Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you.
Hey, watasema watachoka, watasema watachoka, watasema watachoka,
Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah.
My God.
Watasema watachoka, watasema watachoka, watasema watachoka, My God.
Yeah. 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 Mapenzi karibia, wengine katisia, I love you.
Hey, mapenzi kwangu hisia, mapenzi kama tia, I need you.
Yes. Right. Amazing, amazing, amazing. Maze, tuko naye hapa studioni, siende mbali mtu wangu. Nataka tuingie kwenye top 5 mara hiyo hiyo mtu wangu, then baadaye tutakuwa tunarudi studioni na yeye. Bana, usiende mbali. Nick Graphite kwenye mjengo tena kwa mpigo, msikilizaji wangu. Bana juu kama kawaida mtu wangu, hapa hivi ndipo tunapatia wasanii nafasi kuweza kusikizwa, au sio?
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
So dakta kabisa, nataka tuingie kwenye top 5.
Unasikiliza Top 5 kwenye jukwaa la kazi ndani ya Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yeah, na just in case umefeel ngoma imekunice, kuna ngoma ya Nick Fright imekunice mazee. Make sure ya kwamba imeweka kwenye top 5, au sio? Just what you do, just send your message, sema kwamba hi Juma. Kuna mtu anaitwa Rubena J anasema noma sana bro, big up Nick. Anasema Nick, rudia hiyo part ya maneno yetu siri siri, usiwaambie.
Namjua jamaa wangu sana sana, ni msanii pia.
Anakufollow hapa.
Naam, ni msanii. Namjua kama Rubena J. Naam, ni msanii mnoma zaidi. Yeah.
Rubena J, big up yourself tena sana mzee. And of course anakupata loud and clear bana we. Au sio?
Unasikiliza Top 5 kwenye jukwaa la kazi ndani ya Bus Radio, sauti ya Kajiado.
So dakta maridadi, karibu tena kwa mpigo mtu wangu. Wiki imekuwa shwari kabisa. Na last week mazee nilikwambia mziki nyingi tena sana zimeweza kuitishwa hapa studioni ili tuweze kuzicheza na tuweze kuweka kwenye top 5. Ila tu mimi nikasema kwamba lazima mafans wapige nini? Wapige kura bana. Na hivi ndivyo kuko bana. So number 1 bado ni Osingolio Sanino Bless. Naona bado anatesa sana. Sijui kwa nini meamua atese hivyo. Ila bana ameweza kuwatoa Anaitwaje? Ameweza kuwatoa Leshao Leshao na Vicky Brilliance True Love mazee kwenye top one, kwenye number 1. Unajua number 1 ikikuwa number 1 for 3 weeks or 1 month mfululizo, you already that month amedominate mazee, au sio? So for the third week Osingolio mazee iko number 1 pale hivyo kwenye top 5. Ila bana pia kuna ngoma mpya ambazo zimeweza kuingia bana among the top 5. Number 5, Chris Tetu.
Climax Records.
Nick, niangalie mafans.
Anajulikana kama Chris Tetu, msikilizaji wangu, na wimbo wake ndio imekuwa nambari 5.
Top 5, number 5.
Tetu Chris nambari 5 kwenye top 5 asubuhi njema ya leo. Ni baada ya nyie mafans, mashabiki kuweza kupiga kura. Tena kwa mpigo tunashukuru. Sadakta kabisa Chris Tetu, mafans wako wamesema ushikilie nambari 5.
Top 5, number 4.
Yes, anajulikana kama Demarco, anamshirikisha Papa Masai Nkopang.
Karibu, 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 karibu tena sana Gladys Munani. Karibu sana Humphrey Baraza. Jacob Ntimama, karibu kwenye show. Nawaona nje 18. Simar, anaitwa Kim Arocho na Ezekiel Sikirei. Karibuni sana. Wimbo wake Demako akimshirikisha Papa Masai, Nkopang, nambari 4.
Top 5, number 4. Top 5, number 4.
Yes I, like that, like that. Tukisonga mtu wangu, kaka Graphite.
Yes.
Tuko pamoja ama tumekupotelea?
Tuko pamoja kabisa. Naam.
Hao ni wasanii wa kaunti ya Kajiado pia. Kaunti ya Kajiado, Narok, Samburu.
Nasikiza.
Alafu najua sasa hao wanapenda kuimba na kwa kutumia lugha ya mama.
Naam.
Sijui wewe pia utatuimbia kwa Kiteso lini?
Ukitaka nitakuimbia.
Sadakta kabisa, bado tuko na Nick Graphite studioni mazee, tuko tunamwachilia mida ya saa 6 dakika 10 na kitu kule, msikilizaji wangu, lakini kwa sasa
Unasikiliza Top 5 kwenye jukwaa la kazi ndani ya Bus Radio, sauti ya Kajiado.
swadakta, swadakta, swadakta kabisa kabisa, popote ulipo, big up yourself tena sana msikilizaji wangu. Hii ni jukwaa la kazi, tena kwa mpigo mtu wangu, tunachambua chambua top 5 mtu wangu, na baadaye tutakuwa tunajua bana kumeendaje. In the meantime,
Top 5, number 3.
DJ Queen.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Imekubamba sana mtu wangu, make sure iko number 1 eh. Imekuwa ni number 3.
Top 5, number 3.
Imekuwa ni number 3 msikilizaji wangu kwenye top 5 ndani ya 99.9 Bus FM sauti ya Kajiado msikilizaji.
Top 5, number 2.
Number 2 msikilizaji wangu, Pillars Pilonje. Sodakta kabisa msikilizaji wangu, wimbo wake Pillars Pilonje noma tena sana mtu wangu, wimbo ambao inatufikisha mida ya saa 5 dakika 55 saa za kanda Afrika Mashariki. Twende madukani kisha turudi msikilizaji wangu. Baadaye tutakuwa tunaingia tusikie number 1, then baadaye tuingie sasa tulete back msanii wangu wa wiki Nick Graphite ambaye tuko naye hapa studioni msikilizaji wangu. Kama kawaida bana, tumesema leo ni siku yake na ako nasi studioni. Uko vipi msikilizaji?
Je, unatafuta huduma za afya za uhakika na za kisasa? Equity Afya Medical Center Kajiado ndiyo suluhisho lako. Tunatoa huduma zifuatazo: ushauri wa kitabibu, vipimo vya maabara, chanjo na kinga kwa afya bora ya familia yako, huduma za afya ya uzazi, ukaguzi wa kiafya, upasuaji mdogo, huduma za meno na kinywa sawia na huduma mbalimbali za macho. Masaa ya huduma: Jumatatu hadi Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Siku za sikukuu saa 3 asubuhi hadi saa 1 jioni. Tunapatikana Kajiado Business Hub, orofa ya kwanza juu ya Five Star Barbershop katikati ya mji wa Kajiado Town. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0765 000 500 au ututumie barua pepe kajiadoreception@equityafya.co.ke. Equity Afya Medical Center Kajiado, huduma za kiafya zinazojali maisha yako.
Yes, nambari 2 ni Pillars Pilonje na Tintare ndani ya 99.9 FM sauti ya Kajiado. Bado dakika moja zitimie saa 6 za mchana. Yes, 99.9 FM sauti ya JD kama kawa. Shukran sana kwa kuweza kusikiliza 99.9 sauti ya Kajiado. Yes, karibu tena sana katika awamu ya tatu na ya mwisho. Bado niko naye Nick Graphite ndani ya studio ambayo tutakuwa tunamaliza naye mazee pamoja hadi tamati. Naona SMS line pia ziko busy mazee, SMS zinaingia nitakuwa nazisoma. Swadakta.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Unasikiliza Top 5 kwenye jukwaa la kazi ndani ya Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Swadakta, swadakta, maridadi, maridadi.
Top 5, number 1.
Reggae moja safi sana, clean clean wazee. Nick, umesikiaje hiyo reggae?
Hiyo ngoma ya mwisho, huyo msanii ako juu.
Eh? Umeifeel?
Ako top. Nimeifeel.
Huo ndio number one wetu mazee hapa ndani ya jukwaa la kazi.
Ako juu.
So that's how our top 5 looks like.
Okay.
Umesikia ni ngoma ambazo ni za nyumbani na ni mafans ndio wanga wanachagua, by the way.
Yeah.
They send request, wanasema tunataka hii ngoma, cheze ngoma fulani. For instance, wakilike ngoma yako, kama kuna mtu amesema nicheze ngoma yako ya Watasema Sana.
I said they call me Graphite.
Yes, Peter.
Hazijashika ni
Sema akiwa Saina, anasema cheza hiyo wimbo ya Watasema Tena.
macraving. A baby girl,
Ukisikia zimekunice mazee, iweke kwenye top 5.
yani uko fine. Let me show you my feeling. Sisi zote ni human being. A baby girl, cheza na your ring. Ninapenda ukicheza wing. Kwa hii game baby nite king. My queen yani kingpin. Na kucheki bado nikibring. Kama love baby mina bring. Umeweza hadi mina sing. Na hizo zote ni my blessing. Take it to your mom, take it to your baba, I love you. Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you. Hey, take it to your dad, take it to your brother, I love you. Hey, take it to your baba, take it to your mama, I love you. Hey, watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. My God. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. My God.
Watachoka, kuna wengi wanataka kututoa mboka. Kumbuka siku nilikupa tukiwa umesota, mpaka saa isa jana tulisha tu proper. Na baby kwanza sinitambulishe kule ocha, pewe baraka alafu kachali ya madota. Kwako nimetulia, sidhani nitawahi toka. We ndio kila kitu nimekuwa nikitaka. Walisema kitu mzuri ukitafuta utaipata. Kabaya kabaya.
Kwani ulizaliwa na nani? Sheri, kwani unatoka nchi gani? Hani, kila siku uko kwenye maindi. Baby, twende nikupeleke nyumbani. Baby, you're always in my mind. You go make me feel alright. I go make you be my wife. Yeah. I can't get enough of you. 'Cause baby, I do love you. I want to get from you. Yeah. Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you. Hey, take it to your mama, take it to your baba, I love you. Hey, take it to your dad, take it to your brother, I need you. Hey, take it to your brother, take it to your baba, I love you. Hey, watasema watachoka, hey, yeah. Watasema watachoka, hey, yeah. Watasema watachoka, hey, yeah. My God. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. Watasema watachoka, yeah. My God. Baby karibia, wengine katisia, I love you. Hey, mapenzi kwangu hisia, mababy kama kia, I need you.
Yes. Bana, ngoma yake Nick Graphite hapa studioni, msikilizaji wangu, mara that mtu wangu. Karibu tena sana ndani ya jukwaa la kazi 99.9 ni sauti ya JD.
Nick, karibu tena sana na asante kwa kuweza kukaa na sisi mpaka sasa hivi. Naona ni saa 6:09 saa za Afrika Mashariki. Nataka nikuachilie kwa sababu ya shughuli ambayo iko mbeleni, ila pia kama una jambo ambalo ungependa kuambia mafans mazee. Kwanza kabisa asante kwa kuweza kutoa ngoma safi safi.
Nashukuru. Kwanza before nimalizie, ningependa ku appreciate wale watu ambao wako behind me, especially kama unaweza zoomia kamera aonyeshe mwenye tumekuja naye leo, at least aambie mafans, agote mafans, kamera itembee hiyo pande ingine.
Kusema kamera itembee hiyo pande nyingine.
Labda aseme tu hi kwa mafans.
Mambo kwa sawa? Ah, nice, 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 nice. Tumemwona, tumemwona, tumemwona. Tuko live kwenye Facebook msikilizaji wangu, so usi worry eh.
Naam.
Unafika tu pale kwenye Facebook utaona Nick Graphite pale mtu wangu eh.
Yeah, so na kuna wale watu ambao wakati niwaambia nakuja Bus Radio walikuwa wameniambia ukifika pale tutakufollow, na wewe tukikufollow usisahau kutumention.
Ehe. Aha.
Kuna wale watu wanataka tu wa mention.
Muhimu sana, muhimu sana.
Naam.
Hata mimi siwezi haribu bundle zangu kasi mentioniwi.
Naam, naam. Kuna wale watu wananifuatilia, kuna wale anaitwa Ann. Ann alikuwa deskmate wangu high school. Ananifuatilia mpaka saa hizi, amenitext mpaka WhatsApp, amecomment mpaka Facebook. Ann, tumepoteana sana lakini asante kwa kunifollow.
Wacha tumvunje glass.
Naam, kuna mwenye anaitwa Princess Vina. Princess Vina, we love you so much. Thank you for following the show live. You make this thing amazing. Kuna yule ambaye anaitwa nani hapa? Anaitwa Peter. Peter is my brother, ana follow. Cynthia Ilcall, thank you very much. Thank you all those. Naweza mention ni wengi sana, wengi sana, of which siwezi mention wote, wote siwezi mention. Na pia bila kusahau mam pia ana follow, but sasa yeye ana follow kwa radio, amenitext, anasikiza live.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Nakupenda sana mam.
Big up tena sana mam.
Na wale wote ambao wananifollow, enda YouTube, TikTok, Facebook, kila mahali search Nick Graphite na subscribe kama ni YouTube, follow kama ni TikTok, na yeah, show support to push kazi iende mbele.
Au sio?
Naam.
Kazi safi sana mkuu. Naona watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kipindi. So many names to mention ambazo watu wana like wanasema kazi safi. Jacob Mtimama, asante sana. Gladys Munani, asante sana, anasema show moja safi sana. Anastasia Mwendo wako pale anasema kazi safi. John anasema amazing, amazing, kazi safi. Princess Vina anasema keep the fire burning, streaming live from Umoja. Princess Vina, thank you so so much. I appreciate you so much for tuning in. As I said, naitwa Anastasia Mwendo anasema my desk mate back in high school. Keep going bro, much love.
Yeah, sure.
Maze, thank you, thank you so so much. And so many names to mention. Kina nani, akina Lekuta naona bado wako, Cynthia bado wako, Saruni, shukran sana, Senior Kipa, thank you so so much mazejo. So bro, mimi nimefurahia sana kukuhost mazee, it's been a amazing interview mazee, thanks so much kwa kuweza kutokelezea na pia kukua mpole nami kwa studio na tukafanya kazi safi.
Naam. Naam.
Tutarajie nini kutoka kwako?
Tutarajie mengi sana sana mwaka huu kabla uishe. Aha. Usizoee kusikia kina BN pale. Sasa tunakuja.
Ndio hao.
Tunakuja, lakini unajua muziki kuna wakati tu jina inakubali.
Ndio hao.
Kwa hivyo naam, jina inakubali tu.
Peke yake tu. Ni ile bidii unaweka.
Naam, naam. Bila bidii jina haiwezi kubali. Kwa hivyo tunaenda huko na itakuwa tu poa.
Kweli.
Kazi zinakuja, collab mingi ya mafans watarajia tu mambo mazuri pale
Kazi safi kutoka kwako, very soon zina come through.
zina come through.
Hapo saa msikilizaji wangu.
Yeah.
Shukran tena sana. Nataka nikuache na ngoma yake moja safi sana. Tuache na ngoma gani? Tuache na ngoma gani?
Nipe nafasi, nipe tu nafasi.
Nipe nafasi.
Wapendwe, watu wapendwe. Na ukiambiwa peane nafasi, peana tafadhali. Unajua siwezi haribu mistari zangu kukatia alafu niambia uwezi.
Hapo saa anasema hi DJ, gotea huyo msanii ni Tasha from Kipeto. Tasha kutoka Kipeto, big up yourself tena sana. Amesema amependa mziki zake tena sana. Umesema tuwache na nipe nafasi.
Nipe nafasi.
Big up tena sana.
Kwa sababu natarajia nafasi nyingine nipatiwe.
Hapo sasa.